Gospel Extra Vibes, Extra Vibes.
Yeah, shalom shalom, Gospel Extra Vibes. Kama nilivyokuambia kwamba leo niko hapa CCC na kwa bahati nzuri kabisa kwa neema ya Mungu nimekutana na wale the twins. Bwana, hapa niko na mimi nawachanganyaga muda mwingine. Ngoja niwaulize wenyewe. Bwana mtumishi wa Mungu wetu nani?
Naitwa Jacob Mvena.
Jacob Mvena. Na wewe brother?
Joshua Mvena.
Joshua Mvena. Kwa hiyo niko na Jacob Mvena, niko na Joshua. Mimi ninawachanganyaga sana sana sana. Bwana, nina machache nataka nizungumze na nyie. Huduma yenu imekuwa baraka sana sana sana, hasa kile kibao cha Haushindwi, Haushindwi. Na kimeenda mbali sana, nyimbo imeenda mbali sana. Nini mafanikio ya hii nyimbo?
Mafanikio ya hii nyimbo ni kuona watu wakibarikiwa, wakifunguliwa na kupokea shuhuda mbalimbali kutoka kwa watu tofauti tofauti kwamba wamebarikiwa, wamefunguliwa kupitia wimbo huo. Hayo ndio mafanikio makubwa zaidi.
I say, hongereni sana.
Amen.
Ilikuwaje mpaka mkaja na kitu ambacho kinasema haushindwi? Kuna kitu gani Mungu alifanya kwenye maisha yenu mkatulia chini na mkaandika haushindwi? Hii ni muulizo bwana. Ngoja kwanza, ngoja kwanza anze bwana, alafu anakuja bwana. Hebu karibu.
Okay, kuna kwanza huu wimbo Haushindwi ni wimbo ambao inaongelea maisha halisi kabisa, ni ushuhuda ambapo kuna wakati tulikuwa tunamuuguza baba yetu mzazi, lakini tayari ashafariki.
Okay. Okay.
So wakati tunamuuguza huo kipindi hicho tukapata huo wimbo kwamba Mungu hashindwi na jambo lolote. Kwa hiyo unaweza kuwa unapitia changamoto, hali ngumu, magonjwa, kukataliwa, mambo mengi tunapitia kama wanadamu, lakini katika situation unayopitia, hata kama upo kwenye situation ambayo ni ngumu, ni ngumu kiasi gani, lakini bado Mungu hashindwi. Kwa hiyo wimbo ulipatikana katika mazingira hayo.
Hii inaonekana inaonyesha namna gani mko very matured katika namna ya kumjua Mungu. Yaani ile mnamugusa baba alafu baba anafariki, alafu bado mnakuja na kibao Mungu hashindwi.
Oh yeah.
Hii ni level kubwa sana ya maturity katika namna ya kumfahamu Mungu. Hongereni sana kwa hilo.
Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu.
Mashabiki zenu au watu wa Mungu ambao wanawatazama mara zote, wanawafuatilia, hebu waambieni 2021 mna projects gani kwa 2021? Mwaka mpya kabisa.
Wow.
Karibu.
Okay, tunamshukuru Mungu kwanza kwa jinsi Mungu anavyotupa karama ya kumtumikia kwa kupitia uimbaji. Tumekuwa tukipata shuhuda nyingi sana, message nyingi sana, watu wakifunguliwa. Unajua mimi huwa namshukuru sana Mungu napoona mtu anasema nimeponywa kupitia nyimbo yenu au nimeguswa kupitia nyimbo hii.
Yes.
Hata hii ya ushindi tumepokea message kutoka mpaka ni Zambia, Jacob? Yani Zambia, mtu amesema tu hajui lugha lakini ameconnect na nyimbo. Kwa hiyo ni kitu ambacho na akatu text.
Akapokea muujiza wake.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni vizuri. Mwaka huu kuna vitu vingi vinakuja. Kwanza tutaandaa ibada ya kusifu na kuabudu. Inaweza kaa ndani ya mwezi wa 4. Na kama Mungu akitufanikisha basi ndani ya mwaka huu pia tuna maono ya kufanya live DVD.
Wow, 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 wow.
Yeah, ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo ni maono ambayo yako ndani ya mwaka huu.
This is great. Hii ni
Yeah.
The Twins Live Recording DVD.
live recording 2021.
Yeah. Yeah.
Bwana, 2021, The Twins wanakuambia jiandae kwa ajili ya live recording.
Yeah, tunashukuru Mungu kwa hilo kwa sababu tuna tayari tumeshafanya kazi watu wengi. Pastor Safari, Jacob kafanya kazi ya Pastor Sam.
Kiongozi wa The Next Level Team, Pastor Nsia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba Gomaka Mwakalinga, ya, kwa hiyo ni zimetufundisha, tumeweza kujifunza ya kupitia watumishi hao wengi mbalimbali.
Malengo yenu haswa ni yapi mnapokuwa mnamtumikia Mungu nyie? Malengo yenu haswa au target yenu ni nini haswa?
Okay. Kila mtu ana malengo yake tofauti tofauti, lakini Joshua na mimi malengo yetu ni kwamba watu waweze kufunguliwa, waweze kubarikiwa, waweze kupokea majibu au yale maombi ambayo mtu anayaomba kwa Mungu. Kwa hiyo anaposikiza nyimbo zetu au anapopata huduma yetu afunguliwe. Hayo ndo maono yetu makubwa. Yeah.
Pia na pia tuweze kufika mbali katika mataifa mengine kwa sababu nakumbuka
Hapo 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 hapo. Mnafanya kitu gani kuhakikisha nyimbo zenu sasa zianze kuvuka kwenye mipaka, zianze kwenda mbali zaidi?
Okay. Yeah.
Kutoka nje ya East Africa kwenda na kwingine.
Yeah. Kwanza tunamshukuru Mungu tulipata kibali, kuna hivyo tulifanya, tulishirikiana na South Africa.
Wow.
Yeah, anaitwa Andile Mbili. Yeah, wimbo uko
Mkono wako.
Unaitwa?
Mkono wako.
Okay.
Mkono wako. Na Kuingia katika tuzo za muziki wa South Africa. Yeah, lakini hatukushinda, lakini kitendo cha kuwa katika kile ya kuingia katika zile category na kukutana na kina Messi Masika na watu wengine ya kitu kikubwa.
Wow. Kuingia tu, yes. Kitu kikubwa.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, bado tunaendelea kufanya kama kuna uwezo wa kufanya collaboration na watu wengine wa mataifa mengine, basi tunafanya.
Ukienda Instagram utaandika Jacob Mvena na Joshua Mvena. Facebook Jacob Mvena, Joshua Mvena.
Na YouTube account yetu ya The Twins JJ. Yeah.
The Twins JJ. Nenda pale, subscribe, turn on notification. Brothers, Mungu awabariki sana.
Tunashukuru sana. Thank you, thank you.
Asante sana.